Namna hiyo, wacha tuanze. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya msanii bora kutoka pale nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. Hii leo tunaitazama historia yake kinaga ubaga. Jina lake kamili anaitwa Damini Ebunoluwa Ogulu. Alizaliwa mnamo tarehe 2 Julai mwaka 1991. Hivi sasa ana umri wa miaka 31. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Port Harcourt, Rivers State pale nchini Nigeria. Mama yake ambaye kwa sasa ndiyo meneja wake anajulikana kwa jina la Bose Ogulu. Alikuwa akifanya kazi ya mkalimani, kwa maana ya mtu ambaye ni mtafsiri wa lugha, ambapo baba yake Samueli alikuwa ni msimamizi wa kampuni ya uchomeleaji pale pale nchini kwao Nigeria. Burna Boy alisoma katika shule ya sekondari ambayo inafahamika kwa jina la Corona huko Agbara katika jimbo la Oguni pale nchini Nigeria, na baadaye kuhamia London ili kujiendeleza kimasomo na kusoma teknolojia ya vyombo vya habari katika chuo kikuu cha Sussex kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2009, na kisha akasoma mawasiliano ya vyombo vya habari yani mass communication, na hapo kuwa moja kwa moja ni mtangazaji ama journalist, ambapo elimu hiyo ya mass communication aliweza kusoma katika chuo cha Oxford Brookes mnamo mwaka 2009 mpaka 2010 na kuwa mtangazaji rasmi kabisa ama mhandisi wa habari rasmi kabisa, na baadaye akarudi pale nyumbani kwao alipozaliwa Port Harcourt pale nchini Nigeria na kuwa mtangazaji kwenye kituo kimoja cha redio ambacho kinafahamika kwa jina la Rhythm FM, ambapo ilikuwa ina frequency ya 93.7 FM. Baada ya muda mfupi akaamua kujiingiza rasmi katika muziki, japo hapo awali alikuwa akitengeneza midundo kutumia FL Studio akiwa magetoni kwake. Alivyoamua kujiingiza rasmi katika sanaa, basi alitimukia pale jijini Lagos ambapo aliamua kuanza sanaa rasmi kabisa mwaka 2010, na alikuja kuachia nyimbo yake ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la Like to Part. Ikafanya vyema nyimbo hiyo, ambapo kadri siku zilivyozidi kwenda basi aliendelea kufanya vizuri katika tasnia ya muziki, na mwaka 2017 alisaini mkataba kwenye kampuni ya kusambaza muziki duniani ambayo inafahamika kwa jina la Wena Group, ambapo kampuni hiyo imemsaini mtu kama Diamond Platnumz yupo katika kampuni hiyo. Kwa hivyo ni kampuni kubwa kweli kweli ya kusambaza muziki duniani kote. Kutokana na kufanya vizuri kwa kazi zake, Burna Boy ameshawahi kujishindia tuzo kede kede, yani tuzo lukuki, ila tuzo kubwa kubwa ambazo amewahi kuzichukua. Alishawahi kuchukua Grammy. Hii ndio tuzo kubwa zaidi duniani, ambapo walishinda kipengele cha Best Album Worldwide, album bora duniani ambayo inajulikana kwa jina la Twice as Tall. Hiyo ni moja ya album bora ambayo imeweza kumpa tuzo ya Grammy. Lakini tuzo nyingine ni za BET ambapo wameweza kuchukua mara mbili, na tuzo hii ni ya pili kwa ukubwa katika tuzo za muziki. Alichukua katika kipengele cha Best International Act, amechukua mara mbili, na mara ya mwisho alichukua mnamo mwaka 2021 baada ya kumwaga mkali Bwana Diamond Platnumz, lakini pia mkali kutoka pale pale nchini Nigeria Big Wiz ama Wizkid. Namna hiyo. Miongoni mwa nyimbo ambazo ameweza kuachia Burna Boy na kuweza kufanya poa duniani kote kama vile Jibona, On the Low, Kilomita. Hizo ni baadhi ya ngoma chache ambazo ziliweza kufanya vyema duniani kote, lakini hata hapa nchini Tanzania alishawahi kuimba na msanii bora kutoka hapa hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz na Harmonize, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kainama. Miongoni mwa albamu ambazo amewahi kuzitoa mkali Bwana Burna Boy mnamo mwaka 2013 alitoa albamu ambayo inajulikana kwa jina la Life, na mnamo 2015 aliachia albamu ambayo inajulikana kwa jina la On a Spaceship ambayo iliweza kufanya vyema, lakini Outside ya mwaka 2018, Twice as Tall ya 2020, yani mwaka 2020, lakini pia 2022 hivi sasa ameachia albamu ya Love Damini ambayo inafanya poa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ana rekodi ya kujaza O2 Zilo Arena pale nchini England ama Uingereza, jiji la London. Hivyo ni moja kati ya rekodi kubwa kweli kweli duniani. Kutokana na ubora wa kazi zake, ameweza kutengeneza pesa dola za Kimarekani milioni 222, ni zaidi tu ya bilioni 50 za Kitanzania. Hatari hii. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.